Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kyela limepitisha rasimu ya bajeti ya jumla shilingi bilioni 33 milioni 98 278 750 kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Akisoma rasimu ya bajeti mbele ya baraza hilo, afisa mipango wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Francis Mwaipopo ametoa mchanganuo wa bajeti hiyo ni pamoja na mishahara ya watumishi walipwao na ruzuku, miradi ya maendeleo, mapato ya ndani pamoja na ruzuku ya matumizi mengineyo.
Maandalizi ya bajeti ya mwaka 2021-2022 yamezingatia mwongozo wa bajeti uliotolewa na serikali mwezi Novemba 2020, vipaumbele vya taifa, mkoa na wilaya, mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, ilani ya uchaguzi ya chama tawala CCM ya mwaka 2020-2025, malengo endelevu ya maendeleo na mpango wa fursa na vikwazo kwa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Wilaya ya Kyela kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022 inapendekeza kukusanya na kutumia jumla ya bilioni 33 milioni 98 278 750 kwa mchanganuo ufuatao. Mishahara ya watumishi walipwao na ruzuku imekadiriwa bilioni 23 milioni 568 153 elfu. Miradi ya maendeleo bilioni 3 milioni 876 847 481. Mapato ya ndani bilioni 3 milioni 883 913 480 na ruzuku ya matumizi mengineyo bilioni 1 milioni 769 364 789.2, hivyo kufanya jumla yote kama ilivyoelezwa hapo juu kuwa bilioni 33 milioni 98 278 750.2.
Aidha, ametaja makisio ya mapato ya vyanzo vya ndani kwa mwaka wa fedha 2021 2022 kuwa ni jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 883 913 480, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 2020 2021.
Kwa mwaka wa fedha 2021-2022 mapato ya vyanzo vya ndani yamekisiwa kuwa bilioni 3 milioni 883 913 480 kutoka bilioni 3 milioni 851 016 677.5, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1 ikilinganisha na bajeti ya mwaka huu tunaoendelea nao wa 2020-2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu inayofuata ni muhtasari wa bajeti kwa maana ya matumizi ya kawaida, mishahara na matumizi mengineyo kwa mwaka 2021-2022. Sehemu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuende ukurasa unaofuata, ukurasa wa 7, tuangalie pale kwenye jumla. Kwa mwaka ujao wa fedha mishahara imekadiriwa kuwa na bilioni 23 milioni 568 153 elfu na matumizi mengineyo imekadiriwa bilioni 1 milioni 769 364 789.2, hivyo kufanya jumla ya makisio yote matumizi ya kawaida kuwa bilioni 25 milioni 337 517 789.2.
Mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Claudia Kita akitoa salamu za serikali mbele ya baraza hilo amewasihi wataalamu pamoja na madiwani kushikamana ili kuweza kufikia malengo ya bajeti iliyopitishwa.
Tukishikamana, tukihakikisha kwamba kila mmoja wetu anahakikisha kwenye eneo lake kwamba mapato ya serikali yanakusanywa ipasavyo, basi bajeti hii tunaweza tukaivuka. Baada ya kukusanya hiki tulichokuwa tumepanga, tukakusanya zaidi. Na serikali yetu ya awamu ya tano imesisitiza sana, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli amesisitiza sana ukusanyaji wa mapato katika vipaumbele vya shughuli ambazo tunakuwa nazo.
Katika maeneo yetu ni ukusanyaji wa mapato halali ya serikali, ili fedha hizi zinapokusanyika mahali pamoja zirudi tena kwa wananchi kuweza kutekeleza mipango ya serikali ambayo imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Akifunga kikao cha baraza la bajeti eneo la mapato, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kyela Katule Kingamkono amesema kuwa wananchi wanataraji kupata maendeleo kupitia bajeti hiyo. Pia amemwagiza mkurugenzi kuyafanyia kazi maoni na ushauri wa madiwani ili kufikia malengo kusudiwa.
Rasimu yetu ya bajeti eneo la mapato kwa umahiri na kutoa ushauri kuhakikisha kwamba misingi ya eneo hilo imeboreshwa, kuhakikisha kwamba Kyela tunapata maendeleo. Hongereni sana sana. Lakini pia mkurugenzi mtendaji, nafikiri yako mambo wameshauri waheshimiwa madiwani muyachukue, muyafanyie kazi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa bajeti inayoendelea, lakini pia na bajeti inayokusudia kuendelea, kwa sababu wameongelea swala la watendaji wetu wa kata na vijiji kama eneo yao ya kazi, na hiyo ni jambo la msingi, kwa sababu tukiboresha eneo hilo pia wananchi wetu watapata huduma bora na wakati wote. Lakini pia kwenye eneo la mikakati wameshauri kufikiria kuanzisha chanzo kipya kabisa cha ununuzi wa boti ili tuweze kuwa na uvuvi katika ziwa letu Nyasa. Tunaamini mkurugenzi na wataalamu mkilitumia hilo, hata kutumia nafasi ile ya kuweka ikawa ni sehemu ya mpango na mkakati wa eneo la mapato, kama ambavyo maeneo mengine wameweza kukopa kwa ajili ya kujenga stendi, kujenga masoko. Kumbe sisi tukiingiza hicho tukanunua boti tukavua samaki, basi tunaamini mapato yataongezeka sana katika eneo letu.